Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu wana Dar es Salaam, mimi ni meya halali, meya halali wa Dar es Salaam. Na niwaombe sana wana Dar es Salaam mjue umea wangu huu si wa kwangu, ni umea wa watu wa Dar es Salaam ambao walikesha kwenye jua wakanipata mimi. Baada ya madiwani kuchaguliwa, baadaye tukaja tukampata diwani meya wa Dar es Salaam. Kwamba hivi karibuni kumekuwa na changamoto za hapa na pale pale jiji, na meona nimekimbilia mahakamani, na jana mahakama ilitoa ruling ya kwamba jambo lile kwamba nililopeleka mahakamani limekosa nguvu ya kimahakama. Ni sawa kabisa, hakimu alifanya jambo jema sana, na alifanya jambo jema sana kwa sababu moja, hatukupeleka barua ambayo ilikuwa inaonyesha lini kikao kinafanyika. Kwa hiyo maamuzi ya hakimu Kisutu yalikuwa sawa na mimi nimeafiki 100 kwa 100. Lakini tu ni kwa sababu yangekuwa yana maana sana jana kama juzi ama siku ile ya tarehe 8 iliyokuwa mahakamani kama yangetoka, lakini hayakutoka, yamekuja kutoka jana tarehe 10 ambayo tayari. Sasa watu wanajiuliza, meya wewe ni meya ama sio meya? Mimi ni meya halali. Tumejiwekea mifumo ya kuongoza kwamba na katiba ya wengine tunasimamia hizi Local Government Act, kwa maana kwamba sheria za mamlaka ya halmashauri ndio yanatuweka pa la serikali, ndio linatupa halali wa sisi. Kwa hiyo meya, diwani, mwenyekiti wa kijiji. Sasa hizo kanuni zimejiwekea kanuni nyingi ambazo zinaongoza vikao mbalimbali, ikiwemo anaondolewaje, kwamba akitaka kuondolewa madiwani wa jiji watatakiwa kusaini theluthi mbili ya madiwani wa mkutano wa halmashauri, yani idadi yote ya madiwani wa halmashauri jiji la Dar es Salaam, jambo ambalo ndugu zangu walifanikiwa kupata sahihi hizo 17, maana madiwani wote jumla wako 26. Kwa hiyo baada ya kupatikana madiwani 17 waliniletea tuhuma ambazo mmezisikia kwenye mitandao kwamba nilikuwa na tuhuma zisizopungua 4, na zile tuhuma nimezijibu vizuri, nimezijibu hazina shaka, na mtakuwa mmefuatilia mitandao mmeona. Sasa kimekuja sekeseke hapa, na niwakumbushe wana Dar es Salaam, mimi kupatikana kwangu sikupatikana hivi. Mimi nilipatikana kwa nginje nginje, kama ambavyo leo napigania umea huu kwa nginje nginje, na ni mimi ni meya, nitabaki kuwa meya mpaka pale muda wangu nitakapomaliza. Ipo nafasi moja tu ya kunifanya mimi nisiwe meya, rais kuvunja baraza. Rais akiamka kesho akavunja baraza, dunia itajua rais amevunja baraza. Lakini kama sio hivyo, basi mimi bado nitaendelea kuwa meya wa Dar es Salaam, kwa sababu pamoja na kwenda mahakamani kuwazuia wasifanye mkutano ule, mahakama ikachelewa kutoa maamuzi. Tukaenda kwenye kikao. Tulipofika kwenye kikao, CCM ndugu zetu walikuwa 16, na pia mjumbe mmoja walifoji ndugu yetu Kasim Sham, huyu ni diwani wa miti mirefu, hakuwepo, wakafoji jina lile. Na mimi nilipoingia tukagundua wamefoji. Chungulia namna hii, wamefoji hao mabwana. Hii dunia ina tabu. Tukawaambia imekuwaje mkurugenzi? Mkurugenzi akasema naomba nifute. Meya naomba nifute. Naomba nifute. Anataka fute lile jina la nini walilofoji. Na walianza kikao kwa uharamu. Walivunja kanuni na mwongozo ambao unataka ufuate wakati wa uendeshaji wa baraza. Pote mbali tukasema haya tuendelee. Tukaenda kwenye upigaji wa kura. Tukapiga kura. Wao wakapata kura 16 ambazo naibu meya alizitangaza na dunia yote inajua. Dunia yote inajua. Na sisi tukapata kura zetu mbili. Tukapata kura zetu mbili tu.
Mbili ya kwangu na Mheshimiwa Kubenea, zile 16 zikawa zimekataa mimi nisiwe meya. Sasa kanuni ya 84 ndogo ya kwanza inasema meya ataondolewa kwenye madaraka yake na 2/3 ya mkutano wa halmashauri. Nini maana ya mkutano wa halmashauri? Mkutano wa halmashauri ni jumla ya wajumbe wote wale waliosaini akidi kuniondoa. Wapo wapotoshaji, na nimemwona naibu meya anapotosha, anasema kwamba 2/3 ya mkutano ni 2/3 ya mkutano waliohudhuria. Ninamshauri jambo hili kisha naibu meya aende akachukue cheti akasome certificate ya sheria kidogo tu, wao wanajua tafsiri halisi ya sheria, na ninamuomba akasome, itamsaidia kwa sababu najua ni utete na uelewa mdogo wa sheria ndio unamsumbua. Lakini kiukweli jambo hili tulishamaliza. Mimi Ijumaa nilikuwa ofisini na Jumatatu naenda ofisini, na niwaambie wana Dar es Salaam, nitaipigania hii haki. Siogopi kufa wala kufungwa. Kwanza natamani sana kufa, kwa sababu mimi siwezi kuishi hapa duniani miaka yote. Kufa ni kila mtu ameandikiwa atakufa. Sasa kama kuna mtu anafikiri watafanya chochote, siogopi. Alafu kwa bahati mbaya Wakurya sisi kufa hatujali. Tumeipigania nchi tukiwa jeshini. Siku zile asilimia karibu 73 ya jeshi ilikuwa sisi. Tulilinda nchi hii kwa gharama kubwa. Sasa mimi kuja hapa Dar es Salaam kulinda maslahi ya watu wa Dar es Salaam, nitayalinda mpaka umea huu unaisha. Mimi sio dereva, wamtafuta dereva. Na ilikuwa taarifa, ilikuwa gari kule lilipata ajali. Mimi nisilaumie kwa sababu nilikuwa nimembeba yule nani Mkude alipata ajali, anakaribia kufa. Huyu mchezaji wa Simba na ni mchezaji wa taifa, nimwache afie barabarani. Na wana Simba walinipongeza, walinishukuru kwenye jambo lile. Mimi kosa langu lini? Kumwaisha hospitalini. Mimi niwaulize, ni kumwaisha hospitalini ndio kosa? Hapana. Tunasema tutalinda kila raia wa mkoa huu wa Dar es Salaam kwa sababu Mungu ametuleta kuwa viongozi kwa kipindi hichi.
Usinisukume, usiniguse. Usinisukume, usijaribu. Mimi nakuja hapa niko tayari kwa lolote. Nakufanya mfano wa dunia. Namba 18 Mshamu hayupo. Dunia ione. Namba na wamesaini. Na wamesaini forgery. Watendaji wanataka kijinga kabisa. Hii ni forgery. Dunia ione. Kikao cha serikali huku kuna mjumbe hayupo na ameandika jina lake na tumesaini na siku mchana.
Mheshimiwa Bonny, order please.
Huyo ni mjumbe.
Mheshimiwa Masenga.
Jamani, fujo inaanza. Askari nye, askari wako wapi?
Wanamvunja mimi heshima huko hapo na kaki. Shughulika yuko wapi Mshamu? Mshamu yuko wapi humu? Tunataka tumuone Mshamu humu. Mshamu yuko wapi? Tunataka tumuone Mshamu. Tunataka tumuone Mshamu. Yuko wapi Mshamu? Kwa taarifa yako mkurugenzi, Mshamu yuko Zambia.
Mheshimiwa Bonny, order please.
Huyo ni mjumbe.
Mheshimiwa Masenga.
Jamani, fujo inaanza. Askari nye, askari wako wapi?
Wanamvunja mimi heshima huko hapo na kaki. Shughulika yuko wapi Mshamu?
Right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.